Nimeambiwa mkurugenzi wangu wa makazi Dar es Salaam alitoa waraka namba 1 ambao amesema masuala ya ardhi huku yatapangwa na wataalamu tu na madiwani wasitie macho, na ufuta huo waraka. Huo waraka hapana, na ufuta huo waraka. Tutaleta waraka mwingine. Kwa sasa utaratibu wa zamani utumike. Kilichofutwa kabisa ni kamati ile ya kutoa vibali vya ujenzi. Kamati ya utoaji wa vibali ile ilihusisha madiwani ilikuwa inaleta gharama kubwa, ile haitakuwepo. Ni management team itatoa vibali vya ujenzi. Lakini mpango wa matumizi ya ardhi ndani ya wilaya, tunataka ardhi yetu tupange namna gani? Kama mamlaka ya upangaji ni halmashauri, huwezi kuiacha nyuma katika kusimamia mpango wake, haiwezekani. Kwa hiyo mpango huu utakaoenda kwa kamishna wa mkoa kuthibitisha, lazima upitishwe na kamati ya madiwani, lazima. Sio timu ya wataalamu peke yake. Hawa wataalamu waliokuja watakuja leo, wataondoka kesho. Meru wataiacha hapa. Wenye Meru hapa ndio wanaojua shida ya mahitaji ya Meru. Kwa hiyo wataalamu wasaidieni wenye ardhi yao kupanga, msiwapangie. Nataka wataalamu wa sekta ya ardhi huko kote wilayani mliko, msiwapangie watu, washaurini na wasaidieni wapange wenyewe. Nyinyi washaurieni ili wapange vizuri kwa mujibu wa sheria, lakini msije na mipango yenu kichwani. Huwezi kutoka leo Dar es Salaam na kuja hapa Meru unajifanya mjanja, halafu unajua mahitaji ya Meru ukawapangia watu wa Meru unachotaka. Haiwezekani. Wasikilize watu wa Meru wanataka nini, halafu wewe wachoree kwa mujibu wa mapendekezo yao. Matown planners, nasema hapa, matown planners wa nchi hii wa kwangu, msije na mipango yenu kichwani. Nyinyi toeni utaalamu, washaurini waheshimiwa madiwani ambao kila wilaya halmashauri ndio mamlaka ya upangaji. Washaurini madiwani wa halmashauri husika namna ya kutayarisha mpango, halafu wawaambieni mahitaji yao, nyinyi mchore. Hamwezi kubuni nyinyi mahitaji ya wilaya, mchore wenyewe, halafu wenye wilaya yao mnawaambia huu ndio mpango wetu. Hiyo nimekataa. Kwa hiyo waraka huu nimeufuta.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.